Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tulishuhudia sakata la Ibraah pamoja na mwajiri wake msanii Harmonize, namna ambavyo lilitrend kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha watu wengi waongelee hili swala kwenye mitandao ya kijamii kwamba inakuwaje msanii Harmonize anasahau fadhila na wema ambao Ibraah amemfanyia katika record label yake ya Konde Gang. Ukiangalia wasanii wengi ambao walisajiliwa katika record label hiyo bana, waliondoka bila kuangalia nyuma na kuongea kwenye mitandao ya kijamii vibaya kwamba record label ya Konde Gang ni record label ambayo haina faida yoyote, lakini pia imekuwa ni record label ambayo haimboost msanii hata kidogo. Yani msanii Harmonize amekuwa akiwaacha wasanii wake wafanye kazi bila kuwapa support ya aina yeyote ile. Lakini ukimwangalia Ibraah, yeye ni msanii wa pekee ambaye amedumu katika record label hiyo kwa kipindi kirefu sana, takribani miaka 5 Ibraah ameendelea kudumu katika record label hiyo, lakini imefikia ukingoni, msanii Harmonize akaanza kumpa utata mkubwa ili mradi tu dogo au Ibraah asiweze kupata nafasi ya kuondoka katika record label hiyo. Lakini baadaye, baada ya Ibraah kuongea mambo mengi sana kumuhusu msanii Harmonize, ni kama vile msanii Harmonize alishtuka hivi na kuona kama Ibraah anaweza akaharibu zaidi, kwa sababu ukiangalia record label yoyote ambayo inaendeshwa na msanii yeyote, basi sifa ni kitu kizuri sana, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya wasanii ambao wanatamani kuingia katika record label tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Sasa ikitokea record label yako ikawa na sifa mbaya, basi huenda usipate kabisa wasanii wa kufanya kazi katika record label yako. Sasa Harmonize akaona ya nini kuendelea kubishana na Ibraah kwenye mitandao ya kijamii. Swala ni bilioni 1 tu ambayo alimwambia Ibraah alipe, na Ibraah akaanza kutoa siri ambazo siri hizo ni kama vile zilikuwa zikimchafua sana msanii Harmonize, mpaka kufikia hatua uongozi mzima wa record label ya Konde Gang ukaingilia kati swala hilo na kuamua kumwandikia Ibraah barua kwamba haruhusiwi kutuma chochote kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia haruhusiwi kufanya mziki wowote kuanzia sasa hivi. Lakini baadaye msanii Harmonize alifikiria vizuri na akaja na jibu zuri na kudai kuwa kwa sasa hivi hataki tena Ibraah amlipe ile bilioni 1 na amemsamehe kabisa na anataka aondoke katika record label hiyo akiwa free kabisa, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anatakiwa avirejeshe. Na tulishuhudia siku ya juzi Harmonize aliitwa Basata, na baada ya kuitwa Basata alihudhuria na kwenda kuongea haya hilo swala la Ibraah, kwa sababu Basata iliitisha wito kipindi cha nyuma ambacho Ibraah yeye alihudhuria peke yake, msanii Harmonize hakuweza kuhudhuria, na siku ya juzi Harmonize akaamua kwenda mwenyewe Basata baada ya ule wito ambao waliitiwa wote wawili, Harmonize pamoja na Ibraah. Sasa Harmonize kitu ambacho alikiongea baada ya kutoka pale ndani Basata, aliongea na waandishi wa habari na kudai kuwa kila mtu atapata haki yake. Kama Ibraah haki yake ni kuondoka katika record label ya Konde Gang bure, basi ataondoka bure, lakini kama kuna kiasi cha pesa ambacho anatakiwa akilipe, basi atatakiwa kukilipa hicho kiasi cha pesa. Lakini Harmonize kwa sasa hivi amedai hawezi kabisa kumlipisha Ibraah kiasi chochote cha pesa, kwa sababu ni msanii ambaye amemvumilia kwa kiasi kikubwa sana na wala hataki kabisa kuona Ibraah anateseka. Sasa Harmonize pia akaongelea swala la msanii Diamond Platnumz. Kwa namna fulani hivi tumemuona msanii Diamond ameingilia hili swala la Ibraah na kuonesha ni kama vile anatamani sana kumsaidia Ibraah. Sasa Harmonize amemtaka msanii Diamond Platnumz aweze kukaa kando, kwani hili swala halimuhusu hata kidogo. Ukiangalia ni swala la msanii wake pamoja na yeye, lakini yeye Diamond anaingilia kwa nini? Kwa nini anaamua kufanya kama vile anajidai anatoa msaada hivi? Na Harmonize amedai kwamba msanii Diamond Platnumz kitu ambacho anakijua kwake bana, amekuwa ni msanii ambaye anafurahia yeye kupata matatizo, na hili swala la Ibraah baada ya kuliona akaamua basi kutumia ili mradi tu kumuumiza msanii Harmonize. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.